Hello guys, karibuni kwenye MIFA TV. Mtangazaji wako hapa, nimekuja kukuletea kitu kipya. Niseme ni kitu kipya hapa nchini Sweden na Marekani pia, kwa maana sijawahi ukiona. Kwa maana kitu ambacho tunakuletea siku ya leo ni TV show, reality show ambayo inaitwa From Zero to Hero ambayo nitakuwa na mwenzangu hapa. Karibuni kusubscribe kwenye channel ya MIFA TV huko YouTube ili kuendelea kujipatia vipindi tofauti tofauti ikiwemo na hii hapa reality show utakuwa ukipata, kwa maana itakuwa kama vile episode. Kuna hii sehemu ya kwanza, ya pili, kitu kama hicho mpaka pale itakapoisha. Mimi mtangazaji wako ni William Ab Sampelatan aka Money Magnet, ni Babacita, na hapa niko na Mamacita yangu. Habari yako?
Ni nzuri.
Unaweza kujitambulisha pia kwa watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi.
Ya, mi naitwa Yala aka Rachel Mzee Sampel.
Umetokea wapi? Jieleze kwa urefu zaidi.
Mi natokea Marekani.
Okay. Guys, huyu hapa ni mke wangu, ni mpenzi wangu, nampenda sana. Kama uliwahi kusikia kuwa nina mke wangu ambaye anaitwa mke wangu, basi mke wangu mwenyewe ndio huyo hapa. Na sasa hivi unakwenda kujua ni wapi tulianzia, ilikuwaje mpaka tukakutana na changamoto ambazo tulikuwa tukizipata hapa katikati. Na utakwenda pia kujifunza mambo mengi, ila cha msingi ni wewe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kama MIFA TV. Hivi babe, tulikutana mwaka gani kama unakumbuka?
Nisiwe muongo, ulikuwa mwaka 2018. Like them this week. Yeah.
2018.
Eh,
Wapi?
ilikuwa Nyarugusu.
Kama unakumbuka itakuwa ni mwezi gani hivi?
Nikikumbuka vizuri ilikuwa mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 tarehe ngapi?
Siwezi kukumbuka tarehe, labda unaweza ukajua tarehe.
Ila ninavyo haya tulianza kujuana lini? Yani kufahamiana tu, yani mimi na yeye kufahamiana.
Like nilikuwa nakuona na wewe ulikuwa unaniona, lakini hapa kwa mazoea yoyote. Ilikuwa tu ile nikikuona kusalimia basi. Sikumbuki ilikuwa mwaka gani, maana ni muda mrefu.
Ila tunaweza sema mara ya kwanza mimi na yeye kuonana tu kawaida, kujua yule pale anaishigi huku, aweza anaishi huku, ilikuwa kama mwaka gani? Kwa maana mimi nakumbuka ni kama vile 2010 au sio?
Yeah, 2010 ndo tulianza kuonana hivi, maana ilikuwa sehemu moja kizani.
Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni kwa maana tulikuwa tunaishi BN, so ilikuwa BN Plus ndio inaanza anza au sio? Na si ndio tulikuwa kwanza kuishi pale BN Plus. Kwa maana
Yeah, nikikumbuka ilikuwa 2010.
2010. Wewe kipindi hicho ulikuwa miaka mingapi?
Yeah. Misaba nadhani.
Okay. Mi kipindi hicho nilikuwa na miaka 9 naelekea, ngoja, 9? Nilikuwa kama miaka 9 hivi kuelekea 10. Kwa maana tulihamia kule 2009 kutoka Lugufu kwenda Nyarugusu, au sio?
Ndio.
Okay. Nakumbuka niliwahi kukutaka zamani, I mean nilikupenda ukanikataa, ukasema kuwa una mtu wako, au sio?
Ni kweli.
Hivi kipindi kile ni kitu gani ulikuwa unafikiria hasa?
Nilikukataa kwa sababu kaka yako, yani bwana mkubwa wangu alikuwa ashaenda kuoa shangazi yangu. So isingewezekana tena wewe uje kuniambia unanipenda. Maana hapo tayari ushakuwa ndugu. Why unaniambia unanipenda? Why?
Mi si nilikuwa nimekupenda tu na nikaona inatakiwa, kwa maana zamani nilikuwa nakuchukulia mtu kawaida, mtoto tu pale mtaani kwetu, na nilikuwa sina hisia zozote zile kwako, ila nilivyokuona so kipindi hicho hasa nikaanza kuona na jicho la tofauti kabisa, ndio maana ikafikia mpaka ikawa hivyo. Kwa hiyo kipindi kile ulinikataa kisa blaza yangu.
Ndio.
Kwa hiyo kisa blaza yangu alienda kumuoa shangazi yangu, sio?
Nikakukataa kwa sababu nilikuwa shajua tuko ndugu tayari.
Watazamaji, kama mnatusikia basi hapa kutakuwa na kitu ambacho I say, ni hatari. Ila kipindi hicho uliniambia una mtu wako.
Asa kweli nilikudanganya tu, sikutaka nani tupendane kwa sababu tuko ndugu tayari.
Nakumbuka kipindi hicho baada ya hapo ilichukua kama miezi miwili hivi baadaye, kukawa na kwa maana nilikuwa busy kidogo na mitihani, so Kukawa ligi zile za kijijini kule nani ligi za vijiji vile sijui maklasi au sio?
Yeah.
Kipindi hicho ulikuwa unanishabikia sana wakati ulikuwa ushanikataa.
Yeah, mi kusema kweli nilikuwa nakupenda but si ulikuwa nataka unitongoze. Kwa tu mkweli.
Kwa hiyo ulikuwa unanitaka lakini ulikuwa hutaki tuwe pamoja au sio?
Yeah, kwa sababu tayari tuko ndugu. Wewe like shangazi yangu, so why tupendane?
Kwa hiyo hapa unaweza kuambia nini kwanza watazamaji? Kwa hiyo unaweza kumpenda mtu na usimwambie.
Yes, mi nilimpenda sana kwa sababu alikuwa ananifurahisha sana akicheza mpira akiwa na daka. So alinitongoza, nilimkataa kiroho. Nilikuwa na roho hizo roho mbili. Nilikuwa nampenda na nilikuwa naogopa baby.
Okay, kitu kizuri kinavutia mwanangu.
Yeah.
Kwa baada ya hapo ndo unajua kama na wewe vile ulikuwa sasa ushaanza kunionyesha kama vile unanitaka bila kuongea.
Yeah, ni kweli kwa sababu kulikuwa matukio nilikuwa nikiyafanya ya kuonyesha kama nakutaka kweli. Ni kweli ndio.
Kwa hapo tunaweza kusema mara ya kwanza nilikutaka mimi, mara ya pili ukanitaka yeye.
Ndio. Ni kweli ya.
Okay. Itakuwa ndo maana tunapendana mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwanza kipindi hicho baada ya mimi kukatana na yeye ilikuwa mwaka gani? Mwaka huu 2018 au sio?
Ndio.
Nina dogo wangu fulani hivi ambaye nilikuwa nakaa naye sana kipindi hicho. Alikuwa ni rafiki yangu au sio?
Yeah.
Yule dogo alikuwa na Ya dogo Msaba MCB boy.
Dogo Msaba.
Yule dogo aliwahi kuniambia kuwa mwezi wa sita, kwa maana kipindi hicho kama sijakosea ilikuwa ni mwezi wa 4. So akaniambia mwezi wa sita utampata demu na huyo demu atakuwa ndo mwanamke wa maisha yako. Unajua nilikuwa yani sifikiri kama anaweza akawa ni wewe, ila nilikuwa na kitu kama hicho sijawahi kusema sehemu yoyote. Ila nilikuwa nikiomba kila siku Mungu anisaidie tu mimi nipate wewe. Kipindi hicho ndo ngoma fulani hivi ya simu inaitwa Jeremy. Ilikuwa inakaa sana kichwani kwangu. Nilikuwa na maagizo ile dogo nini kuja kwa. Alikuwa anakusumbua sana usiku.
Alikuwa ananisumbua sana. Si mkubalie rafiki yangu anakupenda sana.
Ila na wewe ulikuwa ukinonaga pale pale kwa kina Msaba na wewe unaanza kupita sana mwanangu.
Ni kweli kwa sababu nilikuwa nishakupenda but nashindwa kukwambia aje. Ushanitongoza mara ya kwanza na kukatalia but kimoyomoyo nishapenda.
Okay. Kabla ya kuendelea na mambo mengine, unaweza kwanza kuambia watazamaji ambao wanatazama sasa hivi watufollow kwenye MIFA TV ili kuendelea kupata hii show, kuendelea kujionea matukio, kuendelea kujua story zaidi ya maisha yetu mimi na yeye kwa ufupi.
Yeah, najua watu wengi wanajiuliza sana mimi na tulikutana na wapi. Lakini niseme tu kwamba ukipenda kujua mengi kuhusu sie hapa ilfo usubscribe MIFA TV, yani utufollow yani kwa mitandao yote ile utatupata. Na ukitaka kujua vya mingi kuhusu mimi na mume wangu, weka tu karibu na simu yako, karibu na TV yako, mambo yanakuja, mambo mengi.
Na pia kama una swali ambalo ungependa si tukujibu, unaweza ukacomment hapo, tutaisoma na tukija kwenye kipindi kinachofuata basi tutakuja tukujibu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Pia toa maoni yako hapo, ni kitu gani ambacho ungependa tukiongelee zaidi kwa kipindi hicho ambacho kinachofuata. Mimi mtangazaji wako ni William Ebi Sampe Latan aka Mane Magnet, ni Babacita wa Mamacita wote unawafahamu Mamacita Ujiwi hapa.
Yeah.
Ciao.